Historia inaturudisha mpaka mwishoni mwa mwaka 1999. Safari ya mafanikio ilianza rasmi, huku ndoto na shauku kubwa ikiwa ni kufika katika kilele cha mafanikio na kuwa mfano wa kuigwa na wale wote wanaotutazama.
Yani ofisi hii hata kabla ije kwa BRELA tunaifahamu hivi sasa, ilikuwa ni na msaada mkubwa kwa wizara. Niseme wazi kwamba hiyo msajili wa makampuni ya zamani na BRELA ya sasa ni kitu tofauti kabisa kabisa. Kwanza inajitegemea, decision making ina bodi yake, inajitegemea, imeleta mambo ya ajabu. Sisi zamani kwa unatafuta faili kalionekani, that's the end. Sasa hivi ni computer zetu, si vitu gani? Yani BRELA ya sasa ni complete new entity, ni kitu kipya kabisa tofauti na ile ya zamani tunaifahamu za msajili makampuni. Kulikuwa na vikaratasi, kulikuwa na karatasi pale unapinda hivi ambayo jina unatoa jina, unakuja kuangalia, unapata namba, ndio unatafuta faili. Sasa faili zisipoonekana, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Kwa kweli ilikuwa it was chaotic. Na nyingine BRELA kule sio kama I don't know situation cha sasa hivi, lakini barua zilikuwa nyingi, milima na milima ambayo zilikuwa kwenye faili zake. Kwa hivyo mnalalamikiwa kwamba hamjibu. Wafanyakazi nafikiri morale yenyewe, mshahara kwa kidogo tu, mishahara sasa nafikiri sijafikia, lakini skimu ni nzuri, wafanyakazi wameridhika. Sitaki kuingilia ndani, lakini wameridhika. Sasa hivi kama unavyoona jengo kama hili hapa, na nakumbuka kabla wakati tunafanya utafiti tulitembea Dar es Salaam kutafuta plot ambayo BRELA ilikuwa ijenge jengo lake lenyewe.
Wakati Waswahili wakitukumbusha kuwa ukiona vyaelea ujue vimeundwa, wacha leo tukujuze kuwa safari hii mpaka kufika hapo imekuwa darasa tosha kiasi ambacho watu kutoka mataifa mengine wamekuwa wakifunga safari kuja kujifunza yale yaliyomo.
Kimsingi kutoka kuanzishwa kwake, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA imeonyesha mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma, na utoaji wa huduma huu umeweza kuonekana hata katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika ambazo zimependa kujifunza kutoka BRELA katika namna ambayo tunatoa huduma zetu, hasa katika matumizi ya mifumo. Kwa mfano, katika utoaji wa huduma za usajili wa alama za biashara na huduma pamoja na hataza, tunaona katika kanda ya Afrika ofisi yetu au taasisi ya BRELA imekuwa ya mfano kwa maana ya kwamba ni kati ya nchi tatu za wanachama wa shirika la miliki ubunifu kanda ya Afrika ambazo zinaongoza katika upokeaji na ushughulikiaji wa maombi, lakini pia na uboreshaji wa huduma zake, ambapo nchi mbalimbali zimetaka kuja kujifunza namna ambavyo BRELA inatoa huduma zake. Kwa mfano, tumeweza kupokea nchi kama Sudani ya Kusini, Burundi na nchi ya Uganda imetaka kujifunza pia namna ambavyo BRELA tunatoa huduma zetu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huduma za BRELA zimeboreshwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hii inaonyesha taswira ambayo ni chanya kwa upande wa utoaji wa huduma katika urasimishaji wa biashara, ulinzi wa vumbuzi mbalimbali, lakini usajili wa alama za biashara na huduma ambazo huduma zimeboreka na zinatolewa kwa kiwango cha juu sana ukilinganisha miaka 10 na hasa kabla ya matumizi ya mifumo ya usajili kwa njia ya mtandao.
Tazama jinsi usajili ulivyorahisishwa kwa sasa, kila kitu kiganjani mwako. Halafu vuta picha miaka ya 1999. Hapo utagundua kuna mageuzi mengi na makubwa yamefanyika katika safari hii.
Actually ukikompea zamani, usajili wa zamani kidogo ulikuwa una changamoto nyingi. Kazi nyingi zilikuwa zinafanywa katika minaji ya manyu. Nakumbuka Naingia kwa mara ya kwanza katika ofisi za BRELA pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika lilikuwa pale, jengo la ushirika, ofisi zao. For the very first time nilikuwa signed na ofisi nikafanya search. Search sasa, search ilikuwa ni ya index ya kuangalia vitabu. Ilikuwa ni class 9 nakumbuka, class 9. Nilivyokwenda pale nikatolewa vile vitabu, vilikuwa vitabu vingi mno. Sikutegemea kwamba nitakuta katika ule mfumo. Mimi nilikuwa najua tu labda naenda kufanya search kwa dakika 2 dakika 3 then nimemaliza, lakini nilitumia muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hivi unafanya search yako online. Kila kitu unafanya online. Unapata information yako ambayo unaitaka, either search, either company search or trademark search. Very simple, very smooth.
Hapo nyuma kwa watumiaji wa BRELA waliokuwa wanafanya shughuli mbalimbali za BRELA, tunaweza tukasema mchakato, mlolongo wa kufikia huduma ulikuwa ni mlolongo mrefu sana. Ilimhitaji mtu awe physically aweze kufika katika ofisi za BRELA kufanya kila chochote, ku lodge document na kila kitu. Ilihitaji mtu awe physically aweze kufika pale ofisini. Kulikuwa kuna mlolongo mrefu, anapanga foleni, foleni ilikuwa ni ndefu sana ili kuweza kuhudumiwa, na inamchukua hata siku nzima ili aweze kupata kile anachokitaka. Kwa matumizi ya sasa ya ORS hii nzuri, yamerahisisha huduma nyingi za BRELA, yamerahisisha watumiaji wote wa BRELA, tunapata kupata huduma kwa wakati fasaha. Yamerahisisha pia ufuatiliaji, yani ufuatiliaji wa application zako unazokuwa umezifanya. Haihitaji wewe kuenda BRELA kuweza kujua application yako imefika sehemu gani, haihitaji wewe kutuma mtu aende akafuatilie. Kwa kupitia system unaweza ukaona kila kitu, unaweza ukajua una status gani ya kazi yako, unaweza ukafanya marekebisho bila wewe kwenda kurudi tena BRELA kwenda kupiga foleni ndefu na kuanza kuelezewa kosa lako. Unaweza ukacorrespond na BRELA hapo hapo kwenye mfumo.
BRELA kwa sasa imejipatia umaarufu mkubwa kwa kuwa taasisi ya mfano ambayo huduma zake zote zinatolewa kwa njia ya mtandao kupitia mfumo wa ORS, yani Online Registration System. Kabla ya mapinduzi ya dijitali, shughuli zote zilikuwa zikiendeshwa kianalojia, na kwa wakati huo hivi ndivyo kazi ilivyokuwa ikifanyika.
Sasa mwaka 2018 mpaka leo tunavyozungumza, kuna mapinduzi makubwa yamefanyika chini ya BRELA. Mapinduzi haya yalilenga mambo makuu mawili. La kwanza ni kumpunguzia mfanyabiashara ambao ni mteja wetu gharama za kiusajili na gharama zinazoambatana na usajili. La pili ni kupunguza muda. Itakumbukwa siku za nyuma kampuni ilikuwa inasajiliwa kwa takriban mwezi mmoja, wiki 3 mpaka mwezi mmoja kwa kampuni moja kufikia kusajiliwa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunatumia makaratasi. Sasa mwaka 2018 tukaingia kwenye mfumo wa kidijitali ambapo sasa mtu hapo hapo alipo, popote alipo, nchini au nje ya nchi, anasajili kampuni yake kupitia mfumo, na akikosea anarekebisha hapo hapo kwenye mfumo. Kwa hiyo ilikuwa ni ishu ya kwanza ya kupunguza gharama. Ishu ya pili kubwa ilikuwa ni kupunguza ule muda wa usajili. Sasa hivi tunavyozungumza, BRELA inasajili kampuni kati ya lisali moja kama nyaraka ziko sahihi mpaka siku 3 za kazi.
Tukiangalia miaka 25 nyuma na hapa tulipo leo, kuna mengi yamefanyika, lakini je, ni wapi BRELA kama taasisi inaelekea kutoka hapa ilipo sasa?
Lakini pia tulikotoka, BRELA mwanzoni ilikuwa reference kwa maana ya namba ya jalada ilikuwa ni tofauti na TIN namba, lakini sasa hivi maanake ni kwamba tumeunganisha mifumo yetu pamoja na TRA, kwa maana kwamba sasa ile namba ya cheti tunasema certificate of incorporation inapotoka, maanake inaenda inapiki Namba ya TIN kutoka TRA na ndio inakuwa certificate number of incorporation. Kwa maana kwamba sasa hata kwa upande wa serikali ni rahisi kuitambua kampuni kama mlipa kodi moja kwa moja, badala ya wateja wetu kupata ule usumbufu wa kutoka BRELA tena anaenda kutafuta TIN number TRA. Mifumo kwa kweli tuko vizuri sasa hivi na bado tunaendelea maboresho, kwa sababu mfumo huwezi ukasema unaweza ukawa 100% perfect. Mfumo ni swala la endelevu, linahitaji kufanyiwa maboresho kila wakati kulingana na mahitaji yanayoibuka kwa wakati huo. Ni lazima tuendelee kushirikisha private sector. Watu wengi hawajui kwamba asilimia kubwa ya wateja wetu sisi ni private sector. Sasa kama ni private sector, maana yake ni kwamba lazima uishirikishe na uendeleze yale mashirikiano ya karibu sana ili kufikia lile lengo ambalo tunalitegemea sisi kama taasisi. Lakini kingine ni maboresho ya sheria. Sheria zetu nyingi tunaona zinaweza zikawa ni nzuri wakati huo, lakini sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana. Kuna masuala ya mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo sheria unaweza kukuta inaongelea mambo ambayo ni ya kizamani, lakini sasa hivi kuna mabadiliko. Kwa hiyo inabidi na sheria zetu sasa tuwe fast kidogo ili ziendane na wakati ku accommodate. Maana kwa mfano miaka ya nyuma kulikuwa hakuna kitu kinaitwa online business. Sasa hivi kuna online business. Sio lazima mtu ufungue duka, uwe na duka pale umekaa unauza watu wanakuona, hapana. Sasa hivi unaweza ukaingia, unapata wateja wako, unafanya ile delivery kwa maana ya bila hata kuwa na duka, unakuwa you act as an agent.